Vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu bwana, tuko salama na afya njema.
Umetuvamia Kisemvule leo.
Yes, ni jambo jema. Kwanza niwashukuru waandishi mara nyingi kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnafanya. Leo tuko huko Kisemvule maeneo ya Mpela kwenye tawi la Simba Burudani, kwa maana kwamba tumekuja kushirikiana kuhakikisha kwamba tunazindua tawi la Simba, tunaweka wigo mpana wa Simba Sports, kwa maana kwamba kuwakaribisha wanachama pamoja na mashabiki wa Simba kwa karibu na timu yao, hususan katika kipindi hiki cha muhimu sana. Tunakwenda kwenye Simba Day, kila mmoja anajua timu iko pre-season, tunajiandaa na ligi ya NBC mwakani, kuna namna ambavyo ile slogan ya Simba nguvu moja inasimama, na ndio maana nichukue nafasi hii niwapongeze sana waandishi wa habari kushirikiana nasi katika maeneo haya ya Mpela, kwa maana ya maeneo ya Kisemvule. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa na ni jambo la kuwapongeza sana. Kuna namna ambavyo mnawajibika kwenye kazi yenu.
Bana, sawa. Finally draw kwenye hatua ya preliminary kwa maana hatua ya awali tayari imeshatoka na nyinyi mtaanzia ugenini kwa maana dhidi ya Gaborone United. Umeitazama ile safari yenu ya ubingwa Kisugu, tuambie safari yenu ya ubingwa msimu huu kwenye michuano ya klabu bingwa.
Ya, haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mashindano makubwa katika upande wa vilabu katika Afrika nzima. Hakuna mashindano ambayo anaimbiwa mtoto kutaka kukua kusikia nini ambacho anachoimbiwa. Na dua ambalo unaliomba Mungu lazima analipokea. Cha kwanza kusimama wenye dua na sala, wale ambao wenye uwezo na nafasi ya kuweza kuipa support team, kwa maana kwenda kushirikiana na timu kule Botswana, itakuwa ni jambo jema, ni jambo zuri. Lakini nikwambie Mavara, tumerudi kwenye maisha yetu.
Ya klabu bingwa.
Na tageti ya Simba mwaka huu, ukiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hey, msimu huu.
Aina usajili uliokuwepo, namna ambavyo management ya Simba ilivyojipanga chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji maarufu Mo, makamu mwenyekiti Murtaza Mangungu, wamejipanga vizuri.
Mlizungumza hivyo hata msimu uliopita Kisugu.
Yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Ni kweli kwamba tulizungumza, lakini sifa ya mwanadamu ya kwanza ni kuishi kwenye imani katika ambacho unachokiamini.
Kwa hiyo saizi mna imani.
Kwa hiyo mwanadamu yeyote kama huwezi kuishi kwa imani, maana yake katika lugha ya wasomi imebadilisha, mnasema maisha ya matumaini. Sifa ya mwanadamu rahisi uishi katika maisha ya matumaini katika kile ambacho unafanyaje, unachokiamini. Tunaamini tumefanya maandalizi mazuri, tunaamini kwamba mashabiki tumejipanga, lakini timu pia iko pre-season. Tumesajili wachezaji ambao tunaamini kwa quality yao iliyokuwa kubwa, tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tuseme inshallah.
Bana, sawa, klabu namba 5 kwa ubora, amezungumza vitu vingi sana. Klabu namba 5 bora kwa 12. Na msimu huu mnaenda tena kwenye klabu bingwa wote wawili na mtani wako. Finali ile kama ambao mmecheza na
Yes. Kwanza lazima niseme ni chachu kwa nchi kuona namna ambavyo tunakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika Simba Sports, na klabu ya 12 kwa ubora katika bara la Afrika Dar es Salaam Young Africans. Kuna mechi mbili hapa. Kuna mechi ya kwanza tunakwenda kucheza ya klabu bingwa barani Afrika, na tuna mechi ya pili nani wa kwanza kuyaaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yaani unamaanisha
Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kufunga mkanda kuhakikisha anakwenda kupambana, anasema anakwenda kufanya vizuri, kwa sababu maisha ya Simba na Yanga ni maisha ya kuchekana.
anaenda kwa gana.
Haijawahi kutokea hata siku moja kwenda kuombeana dua kwa namna ambavyo timu moja inakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa. Kila mmoja anakwenda kumuombea dua mwenzake ateleze ili mwingine apate kufurahi. Lakini lazima niwaambie, haijawahi kutokea kwenye dunia baskeli ya miti ikishindana na baskeli ya chuma.
Unamaanisha nini? Nyinyi mnaanza Gaboni, wenzenu wanaanza Angola.
Sisi kama ni baskeli basi ya chuma, wao kama ni baskeli ya miti. Leo hii Simba hajachukua ubingwa mara 4 kwenye ligi NBC Tanzania bara.
Wapi heshima Kisugu?
Lakini kwa nini Simba anaendelea kuwa bora katika klabu bingwa katika renki katika bara la Afrika?
Si wa.
Maana yake ubora huu tumeupatia sisi, si kwenye ligi ya ndani. Sisi tunaamini ligi ya ndani ni njia. Yesu aliwaambia mimi ni njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwangu. Maana yake huwezi kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa katika bara la Afrika, lazima uanze kwenye ligi ya NBC. Lakini kwenye ligi ya NBC sisi tuna mwaka wa 4 mfululizo hatujachukua taji. Lakini wenye mpira wao wanasema hawa Simba Sports ni watano kwa ubora katika bara la Afrika. Leo hii mnapozungumzia namba 5 kwenye football, mnapozungumzia namba kwenye football, lazima Afrika mtupe heshima yetu. Na ndio maana Mavara huwa anasema siku zote, najua utaumia lakini utanisamehe. Ti wewe umii. Kwamba sisi tunapozungumzia kwamba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana yake kwenye vilabu 810, maana yake kwenye nchi 54 wanachama wa CAF. La mwenzio, anza kutoa kibanzi kwenye jicho lako.
Kwa kama wanakufa hapa.
Kabla sijaanza kumwombea mtu dua, nipe nafasi nijiombee mwenyewe kwanza.
Mnaombeana Kisugu taifa.
Hamna shehe, taifa liko leo.
Wote si mnaenda klabu bingwa, si mko wawili.
Bendera ndo inapepea.
Taifa liko leo, bendera inapepea leo. Leo ndo kuna taifa katika uwanja Benjamin William Mkapa saa 2 dhidi ya Madagascar, ndio taifa lipo.
Kwa kama anakufa. Lakini kwenye vilabu
Kila mundu kimkumbula sake. Wanengeleko wanasema kila mundu kimkumbula sake.
kwa kama anakufa afe tu. Kama anakufa afe.
Wallahi shehe, Mwenyezi Mungu ananisikia hii dua. Haijatokea na wala haitatokea. Aidha kushika Qur'ani au Biblia kuiombea kitu katika maisha kinaitwa Yanga.
Kwa hiyo kama
Asinipe mawazo hayo Mungu, wala asinipe akili hiyo Mungu.
ikitokea
Mimi dua langu hakuna ikitokea Yanga la kwenda kule anavuruga anaondolewa mapema tu.
unasemaje Kisugu?
Yanga anavuruga anaondolewa mapema tu.
Tunakuhifadhia hiyo kumbukumbu.
Hifadhi inshallah kwa Mwenyezi Mungu dua atalipokea.
Kisugu, maneno
Yes, ndio, siatupi.
Maneno ya Kisugu.
Siatupi. We usajili mpaka tuweke tofali, tushamaliza tuweke boliti basi tuchangie.
Wale waliosajili kwa hiyo nyinyi mnaona wa mchezo wale.
Na kuna mambo nataka niseme. Nimesikia wameandaa mkutano mkuu. Ziko propaganda wamezitengeneza, nitafuteni Jumatatu waandishi ninazo nije kusema. Nitafuteni Jumatatu waandishi nije kulipua bomu. Jumatatu nina bomu. Waandishi nina bomu Jumatatu, njoeni ofisini.
Kuna propaganda.
Ule mkutano mkuu kuna watu wamepelekwa, wametengeneza mambo maeneo. Ushahidi ninao. Waandishi Jumatatu ofisini nalipua bomu. Ti utakuwepo. Mpenja, njoeni mapema. Njoeni mapema. Lakini tunasema, tunaambia wana Simba. Haswa niwapongeze sana wana Simba wa Mpela. Wamenisurprise sana kwa namna ambavyo walifanya maandalizi juu ya ufunguzi wao wa tawi. Vita ndio tumeanza wana Mpela. Vita hii haipiganwi na mtu mmoja, inapigana na watu wote. Wana Simba wa Mpela, tuenzeni kuingia kwenye vita. Niwapeni siri ambayo mimi sina sababu ya kuficha, nasema. Mpela, kama kuna mtu mnaamini anajua kuloga, nendeni mkaloge, tukafanye vizuri klabu bingwa. Huo ndio kweli.
Sawa.
Kama mnajua tukikalia ndimu Simba atafanya vizuri klabu bingwa, kakalieni. Hawa maanake kuna Adam na Hawa wana roho mbaya. Leo kuna mchezaji tulimsajili miaka 3 iliyopita, akaonekana hapa si lolote, kenda katika nchi moja kubwa ndo kama mfungaji bora na anawika. Hawa kidogo wachezaji wetu wanasaga shehe, na nyinyi mkasage wana Mpela.
Haya bwana Kisugu. Shukrani.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri unaifanya. Lakini tukutane tukitoka hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Taifa tuna jambo letu katika mashindano ya CHAN. Twendeni tukawape nguvu vijana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 na timu ina qualify na kwenda katika hatua za robo finali. Kimsingi uzalendo wa kweli unaanza kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukutane katika uwanja Benjamin William Mkapa saa 2 usiku. Watake wasitake Madagascar
Wanakufa.